Tunaanza na soka ambapo klabu ya soka ya Coastal Union kutoka jijini Tanga imekiri inakabiliwa na wakati ikiwa ni kutokana na mwenendo mbaya wa timu hiyo katika michezo yake ya ligi kuu, huku ikiendelea kupokea vipigo dimbani. Tangu mechi za ligi kuu zimeanza, timu hiyo haijaonyesha mwelekeo wa hata kupata goli moja, dalili ambayo ni hatari kwa timu hiyo, huenda ikashuka daraja. Sasa Mbonea Ermani ndo shuhuda wetu kutoka huko Tanga.
Katika mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani Oktoba 17, licha ya Coast kufurukuta kwenye uwanja wao wa nyumbani, lakini walishindwa na hatimaye kufungwa goli 1-0 na Mtibwa Sugar kutoka mjini Morogoro. Baada ya Coast kufungwa, msemaji wa timu hiyo Oscar Senga akasema hata wao wanakerwa na maendeleo ya timu hiyo tangu ligi hiyo imeanza.
Mimi niseme tu kwamba kuna matokeo aina tatu: kuna kufungwa, kuna kutoka sare, kuna kushinda, na kila aina ya matokeo inabidi watu wayakubali. Kwa hiyo niseme tu kwamba haya si tumeyaona, si kwamba yanaumiza tu wapenzi na mashabiki wa soka mkoa wa Tanga, hasa si viongozi wenyewe tunaumia, tunakosa usingizi na wakati mwingine pia tunakosa hata raha. Kwa hiyo niseme tu kwamba halisi kila siku tunajaribu kuangalia namna ya kuweza kurekebisha ili iweze kupata mafanikio.
Asenga anasema wanaendelea kuyafanyia kazi mapungufu yanayojitokeza mara kwa mara kwenye timu hiyo.
Sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwa kila mchezo, lakini hali ya upepo inapokwenda tofauti tunakutana na matokeo ambayo si ya kuridhisha. Lakini niseme tu kwamba tunayafanyia kazi mapungufu ambayo yameonekana kujitokeza na tutaendelea kuyafanyia kazi, sababu kila siku tunavyozidi kwenda yanajitokeza mapungufu mapya. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuyaangalia kwa mapana ili kuweza kuyafanyia kazi.
Kwa upande wake, kocha wa Mtibwa Sugar amesema wachezaji wake walitengeneza nafasi na kuzifanyia kazi ipasavyo, ndio maana wakaibuka na ushindi huo.
Mwenyezi Mungu, pili wachezaji wangu wamefanya kazi kwa mpaka tumepata ushindi wa goli moja. Pamoja tumecreate nafasi nyingi lakini hatukuzitumia, lakini nashukuru wamelinda vizuri na wametumia nafasi moja. Labda wapinzani wako walikuwa
Mashabiki na wapenzi wa soka wa Coastal Union wanasema bado wana wasiwasi na timu hiyo huenda isifanye lolote kwenye michuano hiyo.
Elekeo na tunapata wasiwasi kwa sababu mzunguko wa kwanza ndio unakwenda kuisha, mechi ya saba tumecheza, na cha kusikitisha kabisa tumecheza mechi nyumbani tumefungwa. Kwa hiyo timu yangu iko katika wakati mgumu, na pia kila nikitizama sidhani kama mzunguko wa kwanza utakuisha nikiwa na pointi hata mbili tatu.
Wakati hayo yanajiri, uongozi wa mkoa wa Tanga nao unasema unaangalia namna ya kuinusuru timu hiyo isije ikashuka daraja.